Moja ya utumwa wa kidemokrasia ambao mimi nakwambia mara nyingi tumeuziwa nchi hii ni habari inaitwa amani na utulivu.
Na utulivu.
Watanzania, mimi nazungumza kama mlimwengu ninayeelewa nachozungumza.
Mhm. Mm.
Tunapozungumza maneno au tunapounda maneno, sasa hapa tunakuja kwenye sayansi ya lugha.
Mhm. Mhm. Okay.
Umenipata?
Ndio.
Tunapozungumza maneno, maana yake ni kwamba kuna sura ya maneno tunataka uione na kuna maana ya maneno hayo tunayomaanisha.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Umenipata? Ndio maana kwenye political psychology wanasiasa wanafundishwa shape shifting.
Ese? Mm. Mm.
Mwanasiasa siku zote anapambana kukuonesha sura unayotaka kuiona wewe,
Mhm.
lakini sura yake halisi ya kuoneshi ni public, utaifahamu in person.
Mm. Mm.
Umenipata?
Ese?
Kwa hiyo kwa muda mrefu sana nimesikia toka na kuwa Tanzania tunaambiwa, tunauziwa idea kwamba sisi ni nchi ya amani na utulivu.
Mm. Na utulivu.
Hayo ni maneno tunayoonyeshwa nje, ni picha ya nje.
Ila mm.
Watu waliojifunza semantics, pragmatics, sijui lexis wanaelewa nini nazungumza.
Mm.
Waliojifunza linguistics wanaelewa nini nazungumza.
Mm. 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 Mm.
Maneno yana sura ya nje alafu yana maana ya ndani.
Mm.
Umenipata?
Maana ya ndani ni nini?
Sasa wanaosema Tanzania ni nchi ya amani na utulivu, nani anazungumza hili neno?
Ehe. Mm.
Ni mwanasiasa aliyeko madarakani,
Sio mwananchi.
sio mwananchi ambaye hayuko kwenye mamlaka. Mimi mwanasiasa ndo nakuambia wewe mwananchi.
Mhm.
Umenipata?
Mm.
Maana yake ni kwamba tafsiri yake, amani na utulivu hiyo ninayoizungumza ni mimi niliyeko madarakani ndio naitaka ili niendelee kukutawala.
Mhm. Mm.
Amani na utulivu ninayokuambia maana yake nakutaka wewe uwe passive, usiwe active
Kusimamia viongozi wako.
kusimamia viongozi wako, na kutaka uwe passive. Maana ukiwa active utareact na matendo yangu mimi mwanasiasa wako. Ukireact na matendo yangu mimi mwanasiasa wako, ndio maana unasikia wanasiasa wanasema sisi tunamiliki dola.
Mm.
Kwa hiyo ukiwa active wewe mwananchi utareact na matendo yangu mimi mwanasiasa, na ukireact na matendo yangu mimi nitapata hofu ya kupoteza popularity, nitapata hofu ya kupoteza uongozi wangu, kwa lazima nitaamrisha dola ikudhibiti.
Mhm. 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 Mm.
Sasa ili tusifike hapo, lazima nikutangazie amani na utulivu, yani endelea kuwa passive,
Mimi nifanye mambo yangu.
mimi nifanye mambo yangu huku nikikuahidi barabara kwa
Inaitwa Mihela Ali, pamoja na mwenzangu hapa
Simon Mbwambo.
katika mahakama ya hakimu mkazi mbele ya Mheshimiwa Regina. Washtakiwa wawili waliletwa ambao ni Bwana Jackson Martin Kabalo pamoja na mwenzake Joseph Chaviruka Mrindoko. Waliletwa ambao walikabiliwa na makosa ya kimtandao na kimsingi walisomewa katika hati zao za mashtaka makosa mawili. Mmoja ni kutoa au kuchapisha habari za uongo ambayo hiyo ilikuwa ni chini ya kifungu namba 16 cha sheria za mitandao, lakini pia waliwashtaki kwa kosa la kufanya kazi bila kuwa na leseni. Nayo waliwashtaki kwa kifungu namba 116 kifungu kidogo cha 3 b cha sheria ya Electronics and Postal Communications Act. Hii ni sheria za kielectronics za mitandao. Kimsingi walisomewa na wote wamekana makosa hayo, lakini pia Mheshimiwa Regina alitoa nafasi ya haki zao ikiwa ni pamoja na dhamana ambao kila mmoja amedhaminiwa na wadhamini wawili ambao dhamana ya kila mmoja ni shilingi milioni 2 ambazo hazijatolewa mahakamani, lakini walitoa barua za kutoka kwa maofisa wa serikali za mitaa pamoja na vitambulisho ambavyo vyote hivyo vimeachwa mahakamani. Na baada ya hapo tulifanikiwa watuhumiwa wote wawili kusign hiyo karatasi ya dhamana, bond agreement, na baadaye waliachiwa. Na shauri hili limepangwa tena kukuja tarehe 21 mwezi wa 7. Hii imetokana na upande wa mashtaka ambao ulikuwa ukiwakilishwa na bwana anaitwa Mahafidh Mbagwa. Mahafidh Mbagwa ambaye yeye alidai shauri upelelezi bado haujakamilika, lakini hata baada ya mimi kumtaka afuate sheria, kwa sababu sheria sasa hivi inataka once unapeleka shauri mahakamani uwe ushahidi umekamilika. Na mheshimiwa pia alijaribu kulishadadia hilo kwamba hatupaswi kudelay kwenye kesi kama hizi. Kwanza kesi yenyewe sio serious, sio kesi, sio serious offense, sio kosa kubwa kwa maana ambalo linahitaji rocket science. Kwa hiyo mheshimiwa alisema tarehe 21 shauri linapaswa lianze, vinginevyo atatoa maamuzi mengine ikiwa ni pamoja na kuachia huru watuhumiwa wote wawili. Hata wao wenyewe wali raise hiyo kwamba kuna vitu wamenyang'anya kamera, lakini upande wa mashtaka ulisema kwamba kamera na simu zao ni sehemu ya vielelezo katika shauri hili, kwa hiyo hawawezi kupatiwa, isipokuwa mahakama ilitoa maelekezo kwamba mtuhumiwa aandike barua kuomba waombe kadi zao za benki ambazo pia zilikamatwa, na kimsingi ilionekana kwamba hata upande wa mashtaka ulisema hivyo sio vielelezo. Kwa hiyo walitakwa waandikwe barua alafu wanaweza wakapatiwa.